Wa Moto Assemblies of God Mikocheni B na Bunju B kupitia mpako mafuta wa Bwana Mchungaji Kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare.
Ninakuleta karibu na muujiza wako. Hivi unavyoniona nasikia harufu ya pilau ya harusi yako. Hivi unavyoniona nasikia kilio cha mtoto mchanga katika familia yako.
Huu ni wakati wako wa kufunguliwa na vifungo ulivyofungwa kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, aliye mgonjwa na vunja roho ya magonjwa, pokea afya njema. Mungu wa mbinguni ukaonekane katika jina la Yesu. Tuliza misukosuko, tuliza zoruba katika jina la Yesu. Kukawe na shwari kuu katika jina la Yesu.
Na hii ni nusu saa ya faraja pekee na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Mama Gertrude Rwakatare.
Wakumbuke watoto wako.
Karibu katika kipindi ukipendacho cha Saa ya Faraja, kipindi ambacho kimekuwa baraka kwako wewe mtazamaji, kwangu na hata kwa watazamaji wa mataifa mengine Afrika na duniani kwa ujumla. Kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B, maelfu ya watu huhudhuria ibada zilizojaa upako na uponyaji usio wa kawaida. Pia wageni mbalimbali huhudhuria ibada za Mlima wa Moto. Haijalishi uko wapi ndugu yangu, karibu nawe kanisani Mlima wa Moto Jumapili hii upokee baraka zako kupitia mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare na pia jopo la wachungaji wa kanisani Mlima wa Moto.
Ubarikiwe na Bwana.
Ubarikiwe na cheo, ubarikiwe na mtaji, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana.
Ubarikiwe, ubarikiwe,
Tupa baraka, tupa baraka, tupa. Ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na gari,
ubarikiwe na
Hakika kanisa la Mlima wa Moto limekuwa baraka si hapa Tanzania tu, hata nje ya mipaka ya Tanzania.
ubarikiwe na ghorofa.
Mchungaji kiongozi mpako mafuta mbeba maono wa kanisa la Mlima wa Moto amekuwa akipata mialiko mbalimbali, na kwa kweli Mungu amekuwa akijitukuza kupitia yeye kwa upako usio wa kawaida. Mchungaji kiongozi mbeba maono wa kanisa la Mlima wa Moto Askofu Mheshimiwa Daktari Mama Gertrude Rwakatare, toka katika miaka 80 alipoanza huduma hii, hakika maelfu ni mashuhuda wa miujiza, uponyaji na wengi wamefunguliwa kupitia ama maombezi ya mmoja mmoja au kupitia redio ya Praise Power 99.3 FM na kudhihirisha kuwa huduma hii ya Mlima wa Moto ni moto, moto usiozimika. Ibada za kanisa la Mlima wa Moto si ibada za kukosa hata kidogo. Kila Jumatatu saa 10 jioni ni ibada ya uponyaji mkuu.
Nilijishuhudia mwenyewe kabla sijaumwa huu mguu, nilimdai mdogo wangu kwamba anilete kwa Rwakatare.
Kila Jumatano saa 10 jioni ni ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Kuna dada ametoka Shinyanga, Sara, ameparalyze, sijui yuko wapi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, leta uponyaji katika jina la Yesu.
Anakwenda mwenyewe, anakwenda mwenyewe, anakwenda mwenyewe.
Na Ijumaa kuanzia saa 3 usiku ni katika mkesha wa watoto wa Mungu wakiomba mahitaji yao ya kimwili na kiroho. Na kila Jumapili ibada kuanza saa 3 kamili asubuhi utapata neno zuri la Mungu kupitia mpako mafuta wa Bwana mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Mama Gertrude Rwakatare kanisani Mlima wa Moto.
Ndege ni kama tu baskeli, usiogope. Mungu akikuingiza utaingia tu. Tiketi yake ni kama tiketi ya daladala. Kwa hivi katika jina la Yesu na kuambukiza safari za Ulaya pokea, safari za biashara pokea kwa jina la Yesu.
Usikose kuhudhuria ibada kanisani Mlima wa Moto, kwani maelfu wamefunguliwa na sasa wako huru kwa jina la Yesu Kristo.
Natazama nilikotoka na hapa nilipo wapendwa, milima mabonde nimevuka, hata kufika hivi leo, kama simu isingesimama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niliosimama mbele yenu naitwa Angel, kwa niaba ya mdogo wangu Lulu, ni mdogo wangu wa hiari, lakini ndugu yangu kwa sasa. Kifupi, Lulu alikuwa na shida ya kutopata mtoto katika ndoa yake, alinyanyasika sana sana, yani sana. Lakini nashukuru Mungu, mwaka jana Disemba nilimshawishi twende Shilo, madhabahu ya Mlima wa Moto, kuna moto pale, mdogo wangu utapata mtoto. Yaani ilileta shida, lakini baadaye alinielewa. Tulifika hapa tukapokelewa na mchungaji Noah Lukumai, alitoa, tulikuwa tumekaa pale, wakamwombea, na kuna siku mama alimwombea. Kweli baada ya kutoka tu pale Shilo, Mungu amejibu. Lulu amepata mtoto wa kike anaitwa Doris, ambaye ni huyu hapa. Kwa maana hiyo tumekuja kumshukuru Mungu kwa muujiza wake, na napenda kuambia wanawake wenzangu tutumie ulimi vizuri, kwa sababu mambo mengine yako ndani ya uwezo wa Mungu. Lulu amenyanyasika sana. Tumshukuru Mungu kwa yote. Asante.
Je, ni jambo lipi lililogumu kwako?
Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza?
Usikose kuhudhuria ibada za Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada ya maombi ya hatari kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B. Mnenaji mkuu ni Askofu Mchungaji Kiongozi Daktari Mama Gertrude Rwakatare.
Isaya 54:14 mpaka 17. Nasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa kabisa.
Shilo, kaa tayari kukujia mwezi wa 12 2015.
Naongelea habari ambayo itakuwa inabeba maisha yako, ambayo inasema Mungu yuko upande wangu. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu yuko upande wangu. Mgeukie tena mwingine mwambie Mungu yuko upande wangu. Ndio maana mpaka sasa nipo. Amen. Sema amen. Sema tena amen. Wangapi wanampenda askofu wetu jamani? Amen. Hebu mrushie busu la upendo. Tunashukuru Mungu kwa amani ya nchi yetu. Sema amina. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi wetu. Sema amina. Sema amina. Na kila mtu awe ni mtu wa kufanya nini? Wa kufanya nini? Sasa Dr. Mponzi ameniambia tunaanza kazi kwa spidi kali. Haya, fungua kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 na mstari wa 25. Maandiko yanasema Adamu akamjua mke wake tena, akamzaa mwana mwanaume, akamuita jina lake Seti, maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Sema amina. Mwambie jirani yako Mungu yuko upande wangu. Mgeukie tena mwambie Mungu yuko upande wangu. Mgeukie tena mwambie Mungu yuko upande wangu. Tunaona kabisa kwamba Adamu alikuwa na Mungu na Mungu hakumwacha Adamu. Baada ya kumpoteza Habili, Bado Mungu hajapotea katika maisha yake. Mgeukie tena jirani yako, mwambie Mungu hajapotea maishani mwako. Wakati tunapopitiaga katika mambo magumu, tunaona kama Mungu amepotea. Lakini tunaona habari ya Adam baba yetu, mwanzilishi wa dunia, ambaye amefanya dunia ikajaa. Baada ya mtoto wake kuuawa na mtoto wake, akawa katika hali ya masikitiko mengi, na hakuona kwamba itakuwaje, ni nini kitakachojiri, maana sura ya mwanangu imepotea. Akawa ni mtu wa huzuni na masikitiko mengi. Lakini Biblia inaniambia kwamba akamjua tena mke wake kwa mara nyingine, na Mungu akampatia tena mwana wa kiume, akamuita Seti, maana Mungu amerudisha nafasi ya yule aliyeuawa. Tunaona kabisa kwamba baada ya maisha watu wanapitia katika mambo mengi ambayo wamepoteza. Unaweza ukawa umepoteza kazi, umepoteza biashara, umepoteza mchumba, umepoteza kitu fulani. Lakini cha msingi katika maisha yako ambacho unapaswa kuangalia, usimpoteze Mungu wako. Mgeukie jirani yako, mwambie usimpoteze Mungu wako. Mwambie tena usimpoteze Mungu wako. Wakati tunasoma habari za Ayubu sura ya 42 na mstari wa kwanza, Ayubu anamwambia Mungu, Bwana, najua ya kwamba wewe waweza kufanya mambo yote, wala makusudi yako hayazuiliki. Ukiendelea kusoma mstari ule wa 10, maandiko anasema Bwana akageuza uteka wa Ayubu, akamrejeshea maradufu ya vile vilivyopotea. Ukiwa na Mungu katika maisha yako, vitu vinaweza kupotea, lakini yeye ni mwanzilishi wa vitu vilivyopotea. Na akiwa mwanzilishi wa vitu vilivyopotea, ondoa wasiwasi wakati unapopitia katika maji mengi. Ondoa hofu wakati unapopitia katika moto, kwa sababu yeye aliye mwanzilishi wa vyote bado yuko na wewe. Kitabu kile cha Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 31, Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Ina maana Mungu akiwa upande wako, wacha watu wazungumze, lakini yuko Mungu zaidi ya wale watu wanaozungumza. Mungu akiwa upande wako, wacha matatizo ya kusomee, lakini Mungu yuko juu ya matatizo yako. Wacha ugonjwa ukushambulie, lakini Mungu yuko zaidi ya ugonjwa unaokushambulia. Wacha hali ya uchumi iwe mbaya, maandiko yanasema ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna. Mwambie jirani yako hakuna mwingine. Mgeukie tena mwambie hakuna mwingine aliye juu yako. Jumapili ya leo tunatangaza yale mambo yaliyokufa Bwana ayarejeshe katika maisha yako. Jumapili ya leo tunatangaza yale mambo ambayo yanakuumiza moyo yageuze kuwa furaha katika maisha yako. Yale mambo ambayo yamekataa, Jumapili ya leo tunageuza upepo wa baraka katika biashara yako kwa jina la Bwana. Akasikia kwamba Adamu ana kilio. Ni nani anayeweza kusimama kwenye kile kilio? Ni Mungu peke yake anaweza kusimama kwenye kilio chako.
Unaweza ukawa na msiba ambao huna mtu wa kumweleza, lakini Jumapili ya leo iko mbingu iliyo wazi kwa ajili ya mtu ambaye ameingia mahali hapa. Hata kama mambo yako ni magumu kiasi gani, watu wanaweza wasielewe ugumu wa mambo yako, lakini mbingu inaelewa ugumu wa maisha yako. Watu wanaweza wasikuhurumie, lakini mbingu itakuhurumia. Watu wanaweza wasikusaidie, lakini Bwana atakusaidia. Sema Bwana atanisaidia. Sema Bwana atanisaidia. Sema Bwana atanisaidia. Wako watu wanatetemeka, hawajui kama watavuka mwaka. Ninayo taarifa njema kwamba utamaliza mwaka na utaanza mwaka kwa jina la Yesu. Utamaliza mwaka na utaanza mwaka kwa jina la. Hofu imetanda mioyoni mwa watu, hawaoni njia kwa sababu kuna vitu vimeuawa katika maisha yao. Kuna watu wameua kibali chako. Kuna watu wameua ndoto yako. Wameua ndoto lakini hawajaua kiwanda cha ndoto. Wameua watoto wako lakini hawajaua yule anayeweza kuzalisha. Wamesababisha ufarakane na ndoa lakini yuko atakayewaunganisha upya. Wamefanya uchukiwe lakini hawajui yule anayesababisha upendwe. Wamesababisha vingi, lakini Jumapili ya leo ninaona ukichipuka kwa mara nyingine. Ninaona ukichipuka kwa mara nyingine. Ninaona ukichipuka kwa mara nyingine. Sema ninachipuka tena. Sema ninachipuka tena. Sema ninachipuka tena. Mungu akiwa upande wako, ondoa wasiwasi, maana sio wewe utajiokoa. Aliwaambia wana wa Israeli, nyamazeni kimya, nami mtaenda kuona wokovu mkuu katika maisha yenu. Acha kulalamika matatizo yako, wacha kukunja sura katika maisha yako, anza kufurahia, maana ninasikia harufu ya mvua ya baraka. Ninasikia wingu la uponyaji katika maisha yako. Ninaona wingu la mkono ukitembea juu ya biashara yako. Wacha kujikunyata, maana Bwana anasimama upande wako. Katika Isaya 45 mstari wa 2 anasema, nami nitaenda mbele yako kupasawazisha mahali palipo parusa, nami nitakatakata mapingo ya chuma, ili nikupe hazina iliyositirika gizani. Kuna pesa hujaona, lakini Bwana yuko kazini akienda kufungua njia mahali hakuna njia. Bwana yuko kazini, Bwana yuko kazini. Mwambie jirani yako Bwana yuko kazini. Mwambie tena Bwana yuko kazini. Mwambie tena Bwana yuko kazini. Ninahubiri na mtu mmoja mahali hapa, mwambie Bwana yuko kazini. Hata kama umefulia, Bwana yuko kazini kwa ajili ya kufungua akaunti yako. Bwana yuko kazini kufungua biashara yako. Bwana yuko kazini.
Ibada za kanisa la Mlima wa Moto si ibada za kukosa hata kidogo. Kila Jumatatu saa 10 jioni ni ibada ya uponyaji mkuu.
Nilijishuhudia mwenyewe kabla sijaumwa huu mguu, nilimdai mdogo wangu kwamba anilete kwa Lwakatare.
Kila Jumatano saa 10 jioni ni ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Kuna dada ametoka Shinyanga, Sara, ameparalyze, sijui yuko wapi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, leta uponyaji katika jina la Yesu.
Anakwenda mwenyewe, anakwenda mwenyewe, anakwenda mwenyewe.
Na Ijumaa kuanzia saa 3 usiku ni katika mkesha wa watoto wa Mungu wakiomba mahitaji yao ya kimwili na kiroho. Na kila Jumapili ibada kuanza saa 3 kamili asubuhi utapata neno zuri la Mungu kupitia mpako mafuta wa Bwana Mchungaji Kiongozi Mheshimiwa Daktari Mama Gertrude Rwakatare kanisani Mlima wa Moto.
Ndege ni kama tu baskeli, usiogope. Mungu akikuingiza utaingia tu. Tiketi yake ni kama tiketi ya daladala. Kwa hivi katika jina la Yesu na kuambukiza safari za Ulaya pokea. Safari za biashara pokea.
Kwa jina la Yesu.
Usikose kuhudhuria ibada kanisani Mlima wa Moto, kwani maelfu wamefunguliwa na sasa wako huru kwa jina la Yesu Kristo.
Natazama nilikotoka na hapa nilipo wapendwa, milima mabonde nimevuka, hata kufika hivi leo, kama simu isingesimama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niliosimama mbele yenu naitwa Angel, kwa niaba ya mdogo wangu Lulu, ni mdogo wangu wa hiari, lakini ndugu yangu kwa sasa. Kifupi, Lulu alikuwa na shida ya kutopata mtoto katika ndoa yake, alinyanyasika sana sana, yani sana. Lakini nashukuru Mungu, mwaka jana Disemba nilimshawishi twende Shilo, madhabahu ya Mlima wa Moto, kuna moto pale, mdogo wangu utapata mtoto. Yani ilileta shida, lakini baadaye alinielewa. Tulifika hapa tukapokelewa na mchungaji Noah Lukumai, alitoa, tulikuwa tumekaa pale, wakamwombea, na kuna siku mama alimwombea. Kweli baada ya kutoka tu pale Shilo, Mungu amejibu. Lulu amepata mtoto wa kike anaitwa Doris, ambaye ni huyu hapa. Kwa maana hiyo tumekuja kumshukuru Mungu kwa muujiza wake, na napenda kuambia wanawake wenzangu tutumie ulimi vizuri, kwa sababu mambo mengine yako ndani ya uwezo wa Mungu. Lulu amenyanyasika sana. Tumshukuru Mungu kwa yote. Asante.
Je, ni jambo lipi lililogumu kwako?
Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza?
Usikose kuhudhuria ibada za Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada ya maombi ya hatari kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B. Mnenaji mkuu ni Askofu Mchungaji Kiongozi Daktari Mama Gertrude Rwakatare.
Isaya 54:14 mpaka 17. Nasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa kabisa.
Shilo, kaa tayari kukujia mwezi wa 12 2015.
Mwana wa Mlima wa Moto, ujue kabisa huyu ni mtumishi ambaye Mungu amemweka hapa kwa ajili yako. Naaman alikuwa jemedari mwenye cheo kikubwa. Alivyoenda kwa Elisha, Elisha akamwambia nenda katumbukie Jordan mara 7. Alivyoambiwa hivyo akasema, huyu naye si angesema tu atoke nje aniguseguse. Lakini watu wakamwambia, kwani angekuambia fanya jambo kubwa zaidi ya hilo si ungefanya? Mama yeye anakuambia tu njoo ibada, ule kiroho uweze kupokea alicho nacho. Historia yake huwa anamuomba atoe kitabu cha historia ya maisha yake, kwa sababu huyu ni mtu ambaye anabeba hazina kubwa, lakini usipoijua utaichezea, utachezea bila kujua. Lakini wale wanaojua wataikumbatia, na Mungu hatakuacha kama ulivyo, na Mungu hatakuacha kama ulivyo. Inua mikono yako juu, sema, e Bwana Yesu, ninaweka agano akutembea na wewe. Nimeacha kutembea na wewe, nimetembea na mitume, nao wamenikosesha. Nimeacha njia yako. E Bwana Yesu, naomba unisaidie. Kila roho ya kusumbuka ambayo imo ndani yangu kuanzia sasa iniachie kwa jina la Yesu. Sema amen. My God, inua mikono yako juu, sema fire. Fire. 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 Sema fire. Fire.
Ndio mwenye shida ya ziwa. Huyu ndiye Bwana ameonyesha ziwa la kushoto. Askofu, naomba uje. Bwana amenionyesha ziwa la kushoto na hili hapa linamsumbua.
Oh yes.
Ina muda? Basi leo ni mwisho wa shida yako. Niangalie, niangalie, niangalie kwanza. Leo ni shida inaondoka. Naenda kwa askofu, simama pale. Sikia, naenda pale. Bwana amenionyesha ziwa la upande wa kushoto linamuuma sana. Na leo anaenda kupokea uponyaji. Wangapi wanasema amina?
Amina.
Wangapi wanasema amina?
Amen.
My God. Ha. Hey, power of God.
Yes.
Jesus. Kuna nguvu ya Mungu inashuka. Naomba wahudumu mkae nyuma yake. Wewe ambao unaumwa ziwa upande wa kushoto, Bwana anaenda kukuponya.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Kuna upako mahali hapa, my God.
Moto wa Yesu, moto.
Fire of God, fire of God,
Yesu, moto wa
Toka.
fire of God, fire of God, fire of God.
Yesu, moto wa Yesu.
Yes.
The name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Ndio, ndio.
My, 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 my.
Yes. Yes.
Huyu amevimba miguu. Ungekuwa hapa, wale kwenye TV muangalie miguu yake imevimba. Lakini kuna nguvu ya Mungu itashuka. Ni mdogo, lakini angalia shetani anavyomwangamiza.
Katika jina la Yesu, moto wa Yesu.
Sema moto wa Yesu.
Moto wa Yesu.
Teketeza.
Teketeza.
Kazi ya shetani.
Kazi ya shetani.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Wewe roho ya kichawi.
Wewe roho ya kichawi.
Uliyeshika miguu yake.
Uliyeshika miguu yake.
Toka.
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 Kwa jina la
Yesu.
Inua mikono yako juu. Nasikia bado kuna neno linakuja kwa Bwana. Wewe ambao una ziwa lako, sogea tu mama akushike ziwa lako. Mama mshike tu ziwa lako. Thank God. Pigie Bwana maana Mungu ametupa mtumishi wa Mungu. Wangapi wanafurahia jamani hii huduma? Mwambie jirani yako iombee huduma hii. Mgeukie tena mwambie iombee huduma hii.
Iombee huduma hii.
Nilikuambia amenipa leso, akanipa tu nijifute. Kuna upako nimeusikia juu ya maisha yangu. Sema amina.
Amen.
Na huo upako umeonyesha ziwa la kushoto likimsumbua mama. Na huyu mama akiamka hapa ziwa halitamuuma tena. Sema amen.
Amen.
Inua mikono yako juu. Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Asante kwa neno la nabii.
Asante kwa neno la nabii
ambalo halitaniacha bure.
Ambalo halitaniacha bure.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Shetani.
Shetani.
Huna nafasi kwangu.
Huna nafasi kwangu.
Kuna mama mmoja mimba tatu zimetoka.
Umevimba.
Ha, mama amekuja miguu imevimba. Imevimba. Tafadhali nileteni ile anointing water. Anointing water. Wahudumu wa Mlima wa Moto, anointing water. Mimba tatu zimetoka, uko wapi? Hallelujah. Thank you, Lord. Hebu abudu basi. Hallelujah.
Jini makamba, naiharibu mimba. Toka kwa jina